Ana cheo kikubwa pale, anaendesha gari kubwa kweli kweli.
Sijajua una marafiki, sijawahi jua kuna marafiki United Nations, kwa sababu marafiki zako wengi na wajua mwisho yao ni sio Kimau kuteremuka ukienda mpaka Machakos.
Sasa jua. William ni rafiki yangu wa karibu sana.
Okay.
Ameoa mke wake Mkikuyu mrembo sana na ana watoto wawili wa kiume na wa kike. Unajua that perfect family, eh?
Mi nakwambia.
Ile ambayo watoto wanafunzwa katika nursery kwamba there is dad, mom, brother and sister.
Yes.
That perfect family. He's that perfect family. Ni mtu ambaye nyumbani kwake ukimtembelea ana nyumba tu, unajua tena Mjaluo ambaye ameendelea jamani, nyumba tu ya kifahari sana na
La kwanza. Bibi yake labda alipinga sana vitu mingi ambao Otieno alikuwa anafanya ndani ya hii nyumba pale, lakini yeye wala ashamchukua Wanjiku.
ewala ashamchukua
Wanjiku ndio bibi yake, na sasa lazima Wanjiku aconform with the standards.
Ni watu ambao wanapenda sana, wanaitwa ni role models wa kwangu, nawapenda sana. Sasa kwake kuna room moja fulani, ni mvutaji sigara, eh? Kuna room fulani ana collection, maanake unajua United Nations ametembea mahali kwingi sana duniani, collection ya pakiti, eh?
Hii anakuambia anaweza kukupatia hadithi za sagari
Anakupatia historia, si ati mvutaji mbaya, ni mvutaji tu wa starehe, lakini anakupatia hii ni ya wapi, hii ni ya sijui wapi, Colombia nini nini, anaweza kupatia historia na collection yake.
wa starehe.
Sasa ananiambia kupata kazi pale Umoja wa Mataifa ilikuwa namna gani? Ilikuwa tu hapa CBD, hapa CBD tu, akiwa amekaa mahali kando pale kwa smoking zone pale.
Okay.
Akasema jamaa mmoja akaja pale, akawa yeye hana kiberiti, akamwomba moto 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 tu,
Moja moto ile leta karibu na kubusu, ile karibu na kubusu.
lete ile moto. Siku hizi nilete sigara yako nikuashie, si ati tunabusiana hapa.
Oh, si ile oh.
Lete sigara yako nikuashie. Nikuashie. Akamwashia yule jamaa ile sigara. Alikuwa jamaa nadhifu tu vizuri, na mara moja wakaanza gumzo. To cut the long story short, yule jamaa alikuwa anafanya kazi Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa wakawa marafiki, wakakutana pale wakismoke siku ya pili, ya tatu, nne, njoo ofisini, he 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 he, William ndani. So kitu ambacho alikuwa ananiambia maisha yangu yote ni kwamba Mwakideu, kumbuka kwamba mshumaa, ile story ya mshumaa, ukiwashia mwenzio haimaanishi mshumaa wako utazima. Unaelewa eh? Ukiwashia mwenzio haujazima sigara yako haizimi bwana, kwa sababu umemwashia mwenzio. Wewe mwashie tu mwenzio. Ukiwasha mshumaa wa mwenzio haimaanishi ati wako pia unazimika. Wako upo. Unajua anapendwa sana ofisini kwa sababu yeye anafundisha watu wengi sana. Ni jamaa amesoma sana. Anafunza wengi, anakuza wengi. Sasa ni ngumu sana kushuka daraja lake. Watu wengi huwa wakiulizwa nani mnamuona anafaa hapa juu, karibu kila mtu anasema Willy, Willy, Willy. Sasa anapanda. Hivyo ndo ananiambia alikuwa akipanda. Manake kila mtu amegusa maisha yake kwa njia moja au nyingine, kwa kumsaidia kwa kazi hapa na pale. Sasa ananiambia siku zote, mahali popote utakapokuwa, katika kazi yoyote ile, wakuze wale wenzi. Ukiwakuza, ukiwasha mshumaa wa mwenzio, wako hauzimi bwana, hauwezi kuzimika. Daima utakuwa bado na unawaka tu, unawaka tu.
Na moto.
Na ndio kauli ya siku.
Nzito hiyo. Ndio nzito sana.
Na ndio kauli ya siku.
Nzito sana.
Ndio kauli ya siku.
Nzito.
Usiogope, usiogope, usikae, usiogope kumwashia mwenzio mshumaa wake moto.
Kumwashia mwenzi.
Usiogope, usiogope, isikuume roho yako.
Nzito sana.
We washa tu, mshumaa wako bado una moto. Ndo kauli ya siku leo, msikilizaji. Itafakari sana na uwashe mishumaa ya wenzio.
Nimekupata. Nimekupata.
Zimetimia saa 12 dakika 11 saa za Afrika ya Mashariki. Kama uko tayari kutufungulia kwa maombi, nambari zetu za simu ziko wazi: 0700936000, 0733936000 ndo nambari zetu za simu. Unaweza kutufungulia rasmi kwa maombi asubuhi ya leo, ili tufungulie mbwa rasmi, na ndo mwanzo mkoko na alika maua. Hello.
Inakuwa tamtara sana.